Duniani sasa hivi kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Ukianza kuvifuatilia vizuri vizuri unaweza ukaogopa sana, lakini ndo dunia ambayo tumeletwa tuishi. Sasa tusifanye itu drive sisi crazy, ila sisi wenyewe tui drive yenyewe crazy. Anyways, kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa kwenye show ya huyu mwamba anaitwa PLAYBOY CARTI. Huyu ni mshikaji ambaye yuko cool sana mshikaji, lakini ana vitu vyake vya chini chini. Mara utasikia hahudumii mtoto. Huyu mwamba ni baba mtoto wa rapa Iggy Azalea. Iggy Azalea huyu ndo amezana huyu rapa anaitwa PLAYBOY CARTI. Sasa Playboy huyu alikuwa ni msanii wa Gucci Mane kama sijakosea, au pengine bado yupo kwa Gucci Mane. PLAYBOY CARTI alikuwa na show yake ameifanya juzi kati hapo. Ameifanya kwenye lile tamasha la Rolling Loud. Show yake aliifanya Ijumaa, ilikuwa March 3 mwaka huu 2023. Sasa kuna watu wengi ambao walihudhuria kwenye hilo tamasha na nini. Ilikuwa show nzuri, sisemi ya PLAYBOY CARTI, lakini Rolling Stone kwa ujumla, I mean Rolling Loud kwa ujumla ilikuwa show nzuri. Sasa PLAYBOY CARTI, kuna mtu ambaye alitoka kwenye show yake anajichukua selfie hivi, anaongea kwamba ameamua aondoke kwenye hiyo show, yani ilimbidi aondoke na kuacha show ikiendelea kwa sababu huyo mwamba PLAYBOY CARTI alifanya show yenye ushetani sana. So huyo bidada anasema Jesus Christ, no I can't stay here. Show ilifanyika Los Angeles, au kama wenyewe wanavyosemaga Los Angeles. Yeye aliondoka huko anajichukua selfie, na kuna baadhi ya watu ambao wanasema kuwa kwenye hilo tamasha kulikuwa na sauti ambazo hazieleweki, sauti za mizimu. Yani wakati PLAYBOY CARTI anaendelea kuperform, kuna sauti fulani zilikuwa hazieleweki zinasikika kwenye speaker za hilo eneo, yani kama mizimu, shetani shetani fulani hivi. Hii ikanifanya nikumbuke show ambayo Nelly alionekana kama amepandisha mashetani stejini. Alikuwa ana perform moja kati ya ngoma zake, alafu akageuza macho. Yani hii hapa video unayoiona hapa ya Nelly unayoiona hii imenifanya niwaze sisi tunaenda wapi? Where are we going as a world? Where are we going? So yeah, PLAYBOY CARTI naye amekutwa na kile kile ambacho Nelly kilimkuta. Unajua Nelly sasa yeye alikuwa perform kwa namna fulani ya ushetani, yani maadhi ya ushetani, ila yeye mashetani alimpanda wakati yuko stage according to people. Kumekuwa na comments tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya ushetani na nini. Sasa yeah, imetoka kwa Nelly, sasa hivi imekutana na PLAYBOY CARTI kwenye performance yake ya kwenye tamasha la Rolling Loud huko Los Angeles. Watu wanasema kwamba kuna ushetani mwingi sana ulifanyika. Lakini pia kuna comments za watu mbalimbali huko Twitter wakidai kwamba na wao pia waliiona hiyo kitu. Kuna mtu anasema mimi pia nimefanya hivyo hivyo. Niliondoka na kuachana na hiyo show ya PLAYBOY CARTI kwa sababu niliona ushetani, afu mimi nikawa namuomba Mungu wangu kwamba bora niachane na haya mambo. Niliona ile show karibu nilie, yani watu wameongea mambo mengi sana sana sana. Wengine wanasema nisingeweza kukaa kuvumilia performance yake kwa sababu kila kitu kilichokuwa kinaendelea pale ni ushetani na mimi niko against devil, kwa hiyo nisingeweza kukaa pale. So yeah, PLAYBOY CARTI anakumbwa na hiyo sijui niseme scandal, sijui niseme hiyo, sijui black hash, sijui nisemaje, lakini ndio hivyo. PLAYBOY CARTI wanasema tamasha lake ambalo alifanya Ijumaa aliweka kwa maadhi ya ushetani. Watu wengi wameclaim kwamba waliondoka kwenye tamasha kwa sababu hiyo, kwamba mwamba aliperform ushetani fulani. Sema mimi sitaki kusema mengi, kaitafute show ya PLAYBOY CARTI Rolling Loud 2023, alafu ndo utaona watu wanachokisema kina ukweli. Lakini pengine labda aliplay ma sound huko yalie kama ma nini hayo, ma monsters au ma nini, ma devil sound, I don't know. I never heard devil before, so sijui kama ni ushetani au nini, lakini ndo hayo masauti yanasikia. Mimi nimesikia masauti fulani ambayo mimi sijui, si unajua wanamuziki wa Marekani. Ndio hivyo. PLAYBOY CARTI yeye wanasema kwamba ameperform ushetani sana. What's your comment? Niachie hapo chini. Mimi naitwa Sarafina Jerry mwenzako. Huko Instagram wananifahamu kama Sarafina Jerry Official. Just like that, mimi ndo the nominee. Fanya kunipigia kura kwa sababu kesho ndo mwisho. So yeah, tunatakiwa tubebe tuzo, unajua. So endelea kupiga kura and God bless you. Bye bye for now.